Yes, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Munashwai, nyuma ya kamera niko na Jimmy Captain, lakini leo tumekuja kumtembelea ndugu yetu katika kituo chake cha kazi Ashraf, Afande Ashraf maarufu sana, kipenzi cha watu, na sisi tuko na hapana, lazima tuje tuzungumze naye mawili matatu. This is Global TV na tupo hapa na Afande Ashraf. Brother, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Naam, Afande Ashraf, mimi nakutambua hivyo, lakini majina yako kamili haswa?
Oh, kijeshi mimi naitwa H5002 Constable Ashrafu. Police Constable Ashraf.
Polisi Constable Ashraf.
Yeah.
Naam, hayo mambo ya kijeshi na vitu kama hivyo siwezi nikabezi sana huko kwa sababu sio vitu vyetu. Lakini Afande Ashraf, au unaweza nikaita hivyo Afande Ashraf, utendaji kazi wako umekuwa bora sana na watu wengi wanapendezwa na kazi zako unavyofanya na vitu kama hivyo. Kwanza tuanze kwanza chimbuko la hii kazi ambayo unayo sasa, askari. Ilikuwa ni dream yako, ndoto yako ukiwa mdogo?
Ni sahihi kabisa. Toka nilivyokuwa mdogo nilikuwa inspired sana na jeshi la polisi. Kwa maana kuna baadhi ya askari wenzangu wanafanya kazi vizuri sana. Namna utendaji wa kazi yao ilikuwa inanivutia sana toka mimi bado ni mdogo. Kwa nikawa na dream hiyo toka mimi ni mdogo. Sikuwa natamani tu kuwa traffic, nilikuwa natamani kuwa tu polisi in general. Kitengo cha traffic ni kitengo ambacho kipo kwenye taasisi ya jeshi la polisi nchini Tanzania.
Nataka nifahamu kidogo, ukiwa hivyo mdogo na unatamani kuwa kazi ya polisi, ulipitia changamoto zozote katika kusoma kwako na mwisho wa siku ukaona wazazi labda au ndugu wanakataa usifanye hii kazi, changamoto zile ambazo zilikupelekea mpaka ukaja ukafanikiwa kuwa polisi?
Of course sijawahi kukataliwa na wazazi, ndugu. So ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu. Sikuwahi kukiweka wazi kwa kila mtu kwamba mimi nataka kuja kuwa polisi. Lakini unajua kwenye maisha wewe mwenyewe ndo unachagua nataka kufanya kazi gani, nataka kwenda wapi. Yeah, lakini binafsi mimi nilikuwa navutiwa sana jeshi la polisi kabla sijawa polisi kabisa. Yeah.
Na mimi nataka nifahamu pia kitu kingine ambacho unakipitia Afande Ashraf. Katika kazi tunajua lazima zipatikane changamoto. Changamoto haswa ambayo mapolisi ama maafande wengi wanapitia nazo hususan matrafiki ni zile ajali za barabarani, usalama wa barabarani unakuwa mdogo, kwa maana ya utakuta kuna baadhi ya watu wanakuwa hawana mafunzo mazuri ya udereva lakini wanaingia barabarani. Changamoto haswa Ashraf umekutana nazo katika utendaji wako wa kazi ni zipi?
Kiuzoefu tumekuwa tukifanya kazi za kioperation, kukamata makosa hatarishi, kwa maana wale madereva wanafanya makosa hatarishi tunakagua pamoja na hizo driving license. Of course madereva wengi wana driving license na tumejipanga vizuri kudhibiti wale madereva wote ambao wanakuwa wanaendesha vyombo bila kuwa na driving license. Madereva wengi wana driving license, ila tu changamoto ni wao, uzembe binafsi, uzembe wa dereva binafsi. Dereva unakuta yuko barabarani lakini hafanyi kile ambacho anapaswa kufanya kama dereva akiwa barabarani. Ni changamoto kubwa, lakini kuhusiana na swala la driving license wako vizuri. Hata driving zao walio wengi wanajitahidi kuendesha, lakini baadhi yao wachache ambao wana tarnish image ya madereva wengine. Unajua kuna dereva anaweza akafanya kosa la kizembe sana ambao anaweza akatarnish image ya madereva wengine wazuri, wakaonekana wote kwamba hawafai au hawana sifa nzuri za uendeshaji au hakuna mafunzo mazuri ya madereva yanayotolewa kule vyuoni. Lakini madereva ni wachache sana ambao hawazingatii taratibu, na kama wanazingatia taratibu basi wanapuuza. Wanapuuzia makusudi. Unakuta dereva anatambua kabisa hii ni zebra crossing, lakini hawezi kusimama akipuuzia. Sio kwamba hana uelewa kwamba hii ni zebra na anapaswa kufanyaje, ila anapuuzia. Anaona kabisa hii ni pale ni traffic lights napaswa kufuata. Unakuta traffic lights ishaonyesha kabisa hii ni kijani, lakini yeye ata cross pale ambao haruhusiwi yeye kupita. Unakuta ni uzembe wa baadhi ya madereva na wengi pia ni roho mbaya ya madereva. Saa zingine wanaweza kupelekea ajali. Kuna dereva kabisa unaona huyu hapo mwenzangu ameshaingia labda kwenye simu yake na yeye hakuwa na sababu ya kuweza kumgonga. Unakuta yeye anaweza kumgonga kulingana na kupuuza au roho mbaya. Baadhi ya madereva wana roho mbaya. Unakuta ajali hizo nyingi zinasababishwa na roho mbaya ya madereva. Anaona kabisa huyu ni mwenzangu hata kama amekosea, lakini yeye badala hata kusimamisha gari ampishe au kupunguza mwendo ampishe, Yeye anaongeza mafuta huku honi nyingi anapiga.
Roho mbaya.
Roho mbaya madereva.
Naam. Afande Ashrafu, naona kuna baadhi ya watu wengi sana wanakukubali, wanakuappreciate kazi unazozifanya na vitu kama hivyo, hususan madereva. Kuna siku moja ishatokea dereva yoyote akasema bana, mimi mkate wangu bwana nampelekea Afande Ashrafu kama hongera kwa kazi anayoifanya, ya kwamba kazi anayoifanya ni nzuri na haiwaboi, haiwakeri, maana wengi wanapita wanapunga mkono Afande Ashrafu na vitu kama hivyo, kama vile mfano. So inatokea siku moja mtu anasema bana, zawadi tu bana Afande Ashrafu, chukua bana mkate au nimkununulia zawadi zile za kuappreciate.
Kwa issue ya zawadi, sijawahi kuwa na zawadi, ila huwa naona wengi wanapita wanafurahi. Wanafurahia huduma nzuri ambayo naitoa, kwa maana nafanya kazi kwa kujituma, IQ, customer care, kwa maana wepesi ukiwa kazini. So kazi yetu inahitaji uwe mwadilifu, inahitaji uwe mkakamavu kwa kila unachokifanya,
Sawa sawa.
Uwe na uelewa kwa kila unachokifanya. Kwa hiyo mara nyingi huwa nafanya kwa ufanisi kulingana na mafunzo ambayo tulipata jeshini wakati tunaingia katika jeshi la polisi. Kwa sababu hata traffic huwezi kuingia, lazima kuna kozi uende. Kwa hiyo kadri ninavyofanya kazi kwa bidii, juhudi, maarifa, madereva wengi wana appreciate ambao nawaona. Wengi, wengi sana wanasalimia, lakini kuhusiana na mambo ya zawadi sijawahi kuona.
Naam. Na tumeuliza tu kwa sababu ni kitu ambacho kizuri unakifanya. Afande Ashrafu, nataka nijue jambo la mwisho, hizi style ambazo unazitumia katika kucontrol hawa madereva. Unaita huku, unaita huku, lakini mara nyingi unaonyesha unatumia style za, hatuwezi kusema manjonjo, lakini tunaweza tukatumia lugha hiyo labda manjonjo labda ile unaonyesha upo hodari na furaha unaionyesha na wao wanafurahishwa pia na vitu unavyofanya. Zile style ambazo unazifanya ni style ambazo wewe mwenyewe binafsi katika kuifurahia kazi yako na ufanisi wako wa kazi unaamua kuziapply katika kazi yako, au ni style ambazo pia mnaweza mkawa mnapitia sehemu fulani fulani kwenye kujifunza?
Mafunzo huwa yako sawa, ila kwa ukikipenda kitu unaweza kukiongezea wewe mwenyewe maarifa, ili mradi tu iwe unaongeza kitu ambacho hakiwezi kuleta athari, kwa maana unaweza kusababisha ajali au unaweza kumdisrespect either dereva au mtembea kwa mguu, kwa in general other road users, kwamba kuna sehemu unaweza kuziapply kama askari ambazo unaona kabisa hichi hapa ni kiasi na nazidi kuboresha utendaji wangu wa kazi na si kuboa madereva. Na pia ni chachu kwa watu wengine wanakuwa inspired. Unaona da, afande una apply vitu vingine ambavyo tofauti. Ni ubunifu tu, saa zingine unaweza ku apply ubunifu nje na mafunzo yetu. Yeah.
Na umejaribu kuzipa majina hizi style ambazo unazitumia, labda huenda zikaja siku kutumika na watu wengine kwa majina?
Sijafikiria kuziita, ila ni vitu ambavyo huwa natamani na vi-apply nikiwa kazini kwangu. Vinanipa kwanza napata morali nikiwa kazini. Vinanipa hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa.
Na katika hizi style ambazo unatumia na vitu vyote vya utendaji wako wa kazi, kuna comment yote mbaya ambayo Afande Ashrafu unaipokea kutoka kwa watu kwamba hii nini bana, hii nini?
Sijawahi kupokea.
Neno lolote la mwisho Afande Ashrafu kwa Watanzania watumia barabara zote za Tanzania, labda pia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi na cha kuwaasa labda madereva. Sasa nitadili na madereva kwa sababu kazi yangu na niko sasa nimebase barabarani. Madereva wengi hebu natamani wawe na ubinadamu, utu ukiwa barabarani. Hakuna sababu hata kama ukiona mwenzako amekosea, hakuna sababu wewe ufanye kitu makusudi. Kuwa na binadamu kwa sababu kwanza ni wastage of time, kwa sababu kwa mfano umepata ajali, unapoteza muda wako ambao unashindwa kwenda kufanya kazi hizi za kujenga taifa au za kwako wewe mwenyewe binafsi. Pia unakuwa na uharibifu wa mali, pia kunakuwa na majeruhi, labda unaweza kusababisha ajali ikaleta majeruhi au saa zingine inaweza kupelekea hata vifo. Kwa hiyo madereva wawe na binadamu hasa wakiwa barabarani. Mwenzake anaweza ka misfocus as human being, inaweza katokea mtu anaweza akafeli tu bahati mbaya as human being. Lakini kama wewe dereva mwingine ambao umemwona na ambaye una ubinadamu, una utu, jaribu hata kupunguza mwendo at least hata kidogo, uruhusu mwenzako apite kama tayari ashajichanganya yeye mwenyewe.
Na pia madereva wengine wasifanye vitu makusudi, kwa maana mapuuza. Kama una sehemu imeelekezwa simame, simama, na imeelekezwa upite, pita. Ya kwangu ni hayo.
Naam, mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Jimmy, lakini nilikuwa na rafiki kipenzi cha watu Afande Ashraf, na kama unavyojua polisi ni marafiki zetu, tusiwaogope, tusiwakimbie, bali wao ndio wa kuwalalamikia shida zetu, kwa sababu wapo kwa ajili yetu na kwa ajili ya usalama wetu. Afande Ashraf, mimi nakupa mkono wangu, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana na hongera kwa kazi na nikutakia kila la heri.
Karibuni sana. Asante sana.
Bado nipo katika maeneo ya Tank Bovu na nimekutana na madereva bodaboda hapa. Wao ni maeneo haya, wao ni wenyeji, lakini maeneo haya ndio Afande Ashraf anajulikana sana na anafanyia sana kazi, maana barabara hii ya Tegeta Mwenge ndio Afande Ashraf anapatikana, na maeneo ya Tank Bovu ndipo Afande Ashraf anapofanyia kazi. Bro, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Fresh. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Jmo.
Naam, unamzungumziaje Afande Ashraf katika utendaji wake wa kazi?
Ashirafu bwana, kwa kusema kweli jamaa anapiga kazi yani. Yani anapiga kazi mpaka ile watu wanafurahia nini, kwa sababu unakuta watu wanakuja hapa wanampa hai nini. Yani kwa kifupi jamaa yuko vizuri.
Yapi maono yako au unatamani kitu gani kutoka kwa matrafiki wengine ambao aidha tunaweza tukasema wanafanya kazi lakini staili ambazo wanatumia kufanya kazi sio kama za Ashraf? Unatamani kitu gani?
Yani mimi nilikuwa na washauri kwamba jamaa wabadilike, wawe na uchangamfu kama anautumia Ashirafu, kwa sababu inafikia kipindi mtu anatamani yani hamuone tu mbwembwe zake nini, huwa wanafurahi sana kwa kifupi yani. Piga kazi.
Shukrani sana.
Yeah.
Yes, bado nipo maeneo haya Tank Bovu na nakutana na madereva tofauti tofauti na nimekutana na dereva Kikeri hapa. Bro, mambo vipi?
Shwari na kweje?
Kwema.
Kwema kabisa.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Shamte Saidi Ngwenya.
Shamte Saidi Ngwenya. Na Afande Ashraf maeneo haya ni afande ambaye anafanya kazi maeneo haya au barabara hii ya Mwenge Tegeta. Utendaji wake wa kazi unauchukuliaje na unauonaje kwa upande wako ukiwa kama dereva?
Kwa upande wangu mimi naona ni afande ambaye anasaidia sana maeneo haya kutokuwa na foleni. Hata kama foleni ipo imetight, yeye huwa anaipangua kwa faster sana.
Unadhani zile style ambazo anazitumia Afande Ashraf kwenye utendaji wake wa kazi zikoje? Yaani wewe unazichukuliaje?
Yani kwa zile staili ni kwamba tu ni kwamba ananogesha tu kazi yake, lakini kwamba ndo yani alivyozoea vile ni kwamba lazima yani anavuruka na kuwa na yani wenyewe wanaita mbwembwe mbwembwe nini, kama kunogesha tu fulani anakuwa na mzuka ule wa kazi yani.
Neno lako lolote kwa maafande Tanzania?
Neno langu kwamba maafande Wangiga mfano wake hata madereva wanamfurahia kwamba ni mtu ambaye yani yuko vizuri, yani anapenda kazi yake na nini, ndio hivyo.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Mzee wangu, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Fresh eh?
Shwari kama kawaida.
Kama michakato inaenda.
Level rafiki yangu.
Wanakuita nani kwa majina?
Mimi naitwa Elisha Gambisha au Mwisraeli mweusi hapa.
Mwisraeli mweusi.
Mwisraeli mweusi au Mgalilaya yani.
Mwanangu, majina yako hatarishi sana. Yana sababu yote ya kujitahidi.
Ndio hivyo bana, si unajua.
Naam, niulize kuhusu Afande Ashraf, maana anaonekana sana maeneo haya Tank Bovu hususan. Na wewe ni dereva ambaye unatumia hii barabara hapa. Afande Ashraf kwako utendaji wake wa kazi unauonaje?
Kwangu mimi binafsi naona ni mzuri kwa sababu ni kijana mmoja ambaye anaonekana anaipenda sana kazi yake. Yaani unajua kuna watu wengine wanafanya kazi kama wanalazimishwa fulani, lakini inaonekana anaipenda kazi yake, ndio maana anakuwa yuko makini sana hata barabarani, hata madereva wanamkubali, wanampenda na nini. Anafanya vizuri sana yani.
Unakumbuka mara mwisho kukutana na Afande Ashraf washa kufanyia warning yoyote labda bana, weka vizuri site mila au nini kitu kama hicho?
Ndio yuko vizuri yani kwamba katika eneo lake la kazi anapenda mtu ukae sawa na nini, kwa hiyo katika makosa lazima kurekebisha, lakini anakuambia katika hali ambayo ni ya upole, hali ya kistaarabu. Yani hata wewe mwenyewe unaondoka unasema kwamba kwa kweli mtu yupo katika haki, anafanya kazi vizuri yani. Hata mimi namshukuru sana Ashirafu.
Neno lako lolote kwa polisi wetu Tanzania na au maafande wote Tanzania, matrafiki wote Tanzania kuhusiana na utendaji wa kazi wanaofanya?
Neno langu ni kwamba maaskari wote wako vizuri hasa katika kusimamia sheria, lakini ningependa zaidi waige kwa kijana, kwa sababu ni kijana mdogo ambao unaweza kusema kwamba hana uzoefu mkubwa sana, lakini anajaribu kufanya jinsi ambavyo taratibu zinatakiwa zifanyike. Kwa hiyo ningependa zaidi waige, kwa hiyo inawezekana wapo wazuri zaidi ya huyo, lakini kwa mimi kama mimi jinsi nilivyotembea barabarani na nini, naona yuko vizuri sana askari kama huyo.
Shukrani sana.
Asante pia.
Naam, bye bye, wakati mwingine tena. This is Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.